Sasa leo tuzungumze kuhusiana na harakati za kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 kule nchini Marekani, Mexico pamoja na Canada. Kwenye kundi hili la michuano hii ya kufuzu barani Afrika, Tanzania walipangiwa na mataifa mengine matano ambako ni Zambia, Morocco, Jamhuri ya Watu wa Kongo, Eritrea pamoja na Niger. Sasa Eritrea walijitoa wenyewe wakati Jamhuri ya Watu wa Kongo waliondolewa baada ya kufungiwa na shirikisho la kandanda duniani FIFA. Hivyo kundi hilo limebakiza mataifa manne tu ambako ni Morocco, Zambia, Niger pamoja na Tanzania wenyewe. Kwenye kundi hili Tanzania yuko nafasi ya pili akiwa na alama zake 6 baada ya kucheza michezo mitatu akipoteza moja na kushinda michezo mingine miwili. Morocco anaongoza kundi hili akiwa na alama 12 kwenye kundi hili. Lakini Tanzania ana nafasi zaidi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 kwa kuwa yuko nafasi ya pili na anaweza kuingia kwenye hatua ya mtoano kama atamaliza nafasi hiyo ya moja kwa moja. Lakini kia akimaliza nafasi ya kwanza basi atakuwa anafuzu moja kwa moja kombe la dunia la mwaka 2026 kule nchini Marekani. Lakini sasa katika mechi zilizobaki Tanzania amebakiza mechi dhidi ya Morocco ambayo atacheza ugenini siku ya tarehe 26 mwezi wa tatu. Lakini mechi nyingine ni dhidi ya Zambia na Niger ambazo zote hizi atacheza akiwa nyumbani. Je, Tanzania ataweza kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2026 kutokana na nafasi ilivyo na timu ambazo anakwenda kucheza nazo kwa maana ya mechi zilizobaki? Hebu tuambie maoni yako juu ya haya ambayo yalivyo na nafasi ya Tanzania jinsi ilivyokaa, lakini pia tutayazingatia zaidi. Mimi ni Mbushe Kwilasa na nyuma ya kamera ni Beni Kashililika. Hii ni Travel TV. Endelea kutufuatilia, hakikisha una subscribe na turn on notification ili uendelee kupata mengi zaidi ya kimichezo.